Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi ni Chris Makani, upande shabu upande chuma ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo kwenye exclusive interview nipo na moja kati ya ndugu zetu, rafiki yetu ambaye ni rafiki yake wa Sosi Production ambaye alikwenda kutuacha pale jana majira ya saa 12 ya jioni na akawa amepata ajali ya bodaboda na akawa ametuacha. Na hapa nakuja kupiga mastori na moja kati ya marafiki zake ambao ni kama pia ndugu kwa upande wake. Jambo jambo.
Jambo sana, habari.
Nzuri, mnaendeleaje?
Kiasi tu tunapambana hivi.
Ndio, kwanza poleni sana na msiba.
Asante sana, tushapoa.
Ndio. Ya, labda tungetamani kwanza tujue majina ya ndugu yetu Sosi. Majina yake kwa urefu alikuwa anaitwa nani?
Sosi ni jina la sanaa, lakini pia majina yake kamili ilikuwa anaitwa Sabimana Hassan.
Sabimana Hassan.
Yeah.
Ndio, alikuwa ni dini ya Kiislamu.
Yeah.
Majina ya Kiislamu.
Yeah.
Poleni sana ndugu yangu.
Asante sana.
Labda tungetamani kwanza tujue ilikuwa vipi kwanza mpaka ikatokea ajali hiyo hapo.
Siwezi nikatambua ilikuwaje mpaka sasa taarifa zinazokuja ziko tofauti tofauti sana, lakini pia nakumbuka jana hiyo alituacha hapa nyumbani kwake kwa sababu kuna sehemu ambako alikuwa ameenda, lakini pia alipofika huko ndo tukasikia ajali imetokea, lakini pia siku ajali, yani taarifa mimi mwenyewe nilikuja kuipata, nilikuwa nimetoka hapa nyumbani kwake. Nilikuwa nimejielekeza mimi mwenyewe nyumbani kwangu ili mradi tu nikafanya mambo mengine, lakini sikufika nyumbani muda huo.
Ndio.
Nilipofika njiani ndo nikapewa taarifa kama amefanya ajali. Moja kwa moja nikageuza kuja kumwambia familia ambaye ni mke wake na watoto labda na watu ambao wanaishi nao humu ndani. Lakini nikakuta umeshapata simu ya kwamba tayari kashapata ajali.
Mauti.
Hiyo ya mauti ilikuja baadaye kwa sababu sasa nikatoka hapa mimi mwenyewe nikakimbia hospitalini.
Ajali. Baadaye.
Ilikuwa ni hospitali ya zone 8.
Ndio.
Baada ya hapo nikakuta kuna maiti moja bodaboda ambayo alikuwa amembeba. Tukapanda naye mpaka hospitali ya main kule, ndo tukamkuta bado yeye yupo OPD pale na sehemu ya mapokezi pale. Lakini nilivyomkuta nikakuta tayari ashapokea mauti, ameshaaga dunia.
Ndio.
Yeah.
Ya, na yeye labda ajali hiyo hapo alipata ilikuwa ni maeneo gani ndo alipopatia hiyo ajali yake ya bodaboda?
Ilikuwa ni alipatia kati ya zona 8 na zona 9 karibu na shule hapa watu yu. Yeah.
Ya, yeye alikuwa anatokea wapi mdau?
Nice. Alikuwa anatokea zona ya 10 anaelekea zona ya 8. Inavyosemekana alikuwa ameenda kuchukua flat.
Flat.
Yeah, alikuwa ameenda kuchukua flat ya kutumia nyumbani. Yeah.
Ya, na yeye ndugu yetu ameacha watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Yeah.
Mke ana wake wangapi? Ana mke mmoja au ana mke mmoja?
Ana mke mmoja. Yeah.
Watoto wake ana wa kiume na wa kike au ni wa kike tu na wa kiume pekee?
Wote ni wa kike.
Wote ni wa kike.
Wa kiume na wa kike.
Wa kiume na wa kike. Haya, poleni sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ndio. Na tungetamani tuelewe pia kuhusiana na swala zima la mazishi ya Sosi. Tumefika hapa kidogo lakini hatujaelewa utaratibu umekaa vipi. Labda tungetamani tuelewe ratiba za mazishi ziko vipi.
Na ratiba za mazishi zilikuwa zifanyike leo, haziko leo, astirike leo, lakini pia zimebadilika kwa sababu wazazi wake wamekataa asizikwe kabla hawajafika. Kwa hiyo natakiwa tuwasubiri, tuwape heshima zake na wao pia waje wamuone mwanao.
Hawajafika. Mtoto wao.
Ehe, wamzike na wenyewe kwa heshima.
Ndio.
Kwa sasa ndio kitu ambacho tunachokisubiri kwa sasa kifanyike. Labda wakifika leo sawa, wakifika kesho sawa, tutaangalia muda gani ambao watakao kufika. Lakini inavyoonekana leo hawezi wakafika mapema. Itabidi mazishi yawe kesho.
Mazishi yawe kesho.
Yeah.
Kwa hiyo mazishi yatafanyika kesho.
Ya mazishi ninavyoona kwa tathmini yangu nayoona hapa, mazishi yatakuwa kesho kwa sababu bado wako mbali sana.
Wapo safarini sasa hivi. Ya, labda wenyewe wanatokea wapi?
Wanatokea Burundi.
Wanatokea Burundi.
Yeah.
Wazazi wote walikuwa wanaishi Burundi, ndio walikuwa wanaishi humu kambini.
Yeah, alikuwa anaishi peke yake hapa kambini.
Alikuwa anaishi na mke na watoto.
Na
Yeah. Labda una kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu kuhusiana na swala zima la msiba wa ndugu yetu Sosi ambaye ametuacha?
wazidi tu kumwombea Mungu ampunguzie labda madhambi aliyokuwa nayo, lakini pia Wajifunze kama hii dunia ni mapito. Wale ambao labda wanaojifanya kama ni makontawa wajue tu mwanadamu ni maji, yakimwagika yazoleki pia.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa tujaribu kujishusha na kujisogeza mbele za Mungu.
Ndio.
Basi.
Ndio. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Ni kuendelea tu kumuomba tu Mungu na kufuatilia basi TV Alexander TV.
Kufuatilia. Ndio.
Basi.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Makani, upande shabu, upande chumo, ukisuka mfupa una. Na hapa kwenye exclusive interview nilikuwa na rafiki yake na ndugu yetu ambaye alituacha ambaye ni Sosi Production. Ni mmoja kati ya maproducer ambao wameinua vipaji vingi sana vya baadhi ya wasanii wa hapa nyumbani kwetu. Ni mmoja kati ya maproducer ambao kiukweli ameacha historia kubwa sana hapa nyumbani kwetu. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakometisha zaidi. Behind the camera niko na director picha na sina mengi ya ziada, bye bye.